Na Wajerumani ni watu wanaofahamika kwa kutii na kuzingatia sheria kwa dhati, na hivi sasa wanawasaidia polisi kuandama watu wanaozikiuka sheria mpya zinazowahimiza watu wajiweke mbali na mikusanyiko. Sheria hiyo kimsingi inalenga kupunguza usambaaji wa virusi vya korona. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Wajerumani wanaofuata sheria sasa wanatoa ripoti kwa polisi kuhusu wageni, majirani na marafiki wasiofuata sheria hizo za kujiweka kando na mikusanyiko. Kimsingi, Ujerumani ni nchi ambayo suala la kuchunguzana miongoni mwa raia lilikuwa jambo la kawaida chini ya iliyokuwa Ujerumani Mashariki na utawala wa Manazi ukiongozwa na Hitler. Polisi kote nchini Ujerumani hivi sasa wanatonywa taarifa kuhusu chochote, kuanzia sherehe zinazofanyika kipindi hiki cha korona mpaka taarifa kuhusu watu kusafiri kuelekea kwenye majumba ya starehe ya kupumzika wikendi. Sheria zilizoanzishwa mwezi Machi za kuilazimu migahawa kufunga milango yao, vilabu vya pombe na viwanja vya michezo pamoja na mikusanyiko kupigwa marufuku ni hali iliyowapa polisi kazi kubwa sana. Wakati visa vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo ikiongezeka kwa haraka, hakuna dalili ya kupatikana unafuu. Tangu Machi 14, polisi katika mji mkuu wa Ujerumani wameviamrisha vilabu 830 vya pombe, maskani za shisha na kumbi nyinginezo za starehe kufunga milango yao. Idadi ya uhalifu imeongezeka na kufikia visa 898. Msemaji wa polisi mjini Berlin anasema wanapata taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu migahawa iliyofunguliwa au mikusanyiko ya watu kwenye viwanja vya kupumzika na kadhalika. Polisi mara zote wameshajiandaa kukabiliana na kinachoripotiwa na wananchi. Vikosi vya usalama kote Ujerumani viko kwenye hali kama hiyo. Huko Munich, polisi wanapokea kwa siku hadi simu 150 kwa wiki, raia wakiripoti visa vya madai ya kuvunjwa kwa sheria, kwa mujibu wa gazeti la mtandaoni la Spiegel. Gazeti la Mitteldeutsche limeripoti kwamba mamlaka katika mji wa Magdeburg zimewataka wananchi kutowachosha polisi kwa kupiga simu kila wakati kutoa taarifa. Wengine hupiga simu polisi wakiripoti kuona watu watatu wamekaa pamoja kwenye kiti cha kwenye bustani la umma. Wakati wananchi wa Ujerumani wamejituka jukumu la kuwajibika, baadhi ya wataalamu wanasema hisia za wivu, chuki, ghadhabu au uhasama ni mambo yanayoweza kuchukua nafasi wakati huu. Kwa mfano, Rafael Behri, profesa wa masuala ya uhalifu na sosiolojia katika chuo cha mafunzo ya polisi mjini Hamburg, ametoa mfano wa kisa kimoja huko kwenye mkoa wa mashariki wa Mecklenburg-Vorpommern ambako wakazi wa huko wanawalaani watu wanaotoka Berlin wanaosafiri kwenye makazi yao ya kupumzika wikendi kwa kuangalia tu nambari za usajili za magari yao. Profesa huyo kwa hivyo anasema wakati mwingine hali hii inaweza kuwa hatari kwa sababu kwa watu wa mashariki mwa Ujerumani ambao waliishi chini ya wingu la maisha ya mashushushu na sirisiri nyingi, basi huenda wakawa wanakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa yakifanya kazi wakati ule miongo mitatu iliyopita. Ikumbukwe kwamba shirika la polisi likijulikana sana kwa ukandamizaji ni Stasi, ambalo lilifanikiwa kuingia takriban katika kila nyanja ya maisha ya Ujerumani Mashariki na likitegemea kiasi mashushushu wake 200,000 waliotumiwa kuwachunguza marafiki zao, wafanyakazi wenzao na hata jamaa zao. Behri kwa hivyo anasema kuchunguzana kilikuwa kitendo kilichoenea wakati ule na ni rahisi kwa watu kufanya kitendo hiki ikiwa wameshawahi kuishi kwa namna hiyo. Kwa maneno mengine, mtaalamu huyo anasema ni dhahiri Wajerumani walikuwa wakisubiri mpaka iwekwe sheria itakayowaruhusu watu kufanya tabia hii ya ushushushu.
Janga la virusi vya korona ni mkasa unaotishia mamilioni ya watu kutoka jamii ya Roma wanaoishi katika maeneo ya kati na kusini mashariki mwa Ulaya. Badala ya kutoa msaada, serikali nyingi zimechukua hatua za vikwazo vinavyotekelezwa kwa nguvu. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Watu wanaoishi na magonjwa ndio wanakabiliwa na hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona pamoja na wale wanaofanya kazi katika sekta ya afya. Lakini barani Ulaya kuna kundi lingine linakabiliwa na hatari ilhali halijazingatiwa. Mabilioni ya watu kutoka jamii ya Roma wanaoishi katika maeneo ya kati na kusini mashariki mwa Ulaya, wengi wao wakiishi katika mazingira magumu bila ya uwezo wa kupata huduma za matibabu na mazingira safi, wanakabiliwa na mzozo wa kibinadamu. Wale ambao kwa sasa wanapata mapato ya chini kukidhia maisha yao duni kwa kukusanya taka na bidhaa za plastiki ama kuuza chakula, bidhaa za nyumbani na maua, kwa sasa hawawezi kufanya shughuli hizo. Jamii hiyo ambayo mara nyingi hukabiliwa na ubaguzi sasa inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya unyanyapaa.
Mbali na hatua zilizochukuliwa kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, serikali nchini Slovakia, Romania na Bulgaria zimeanzisha vikwazo zaidi kwa jamii hiyo ya Roma na kuiweka chini ya karantini na wakati mwingine kuamua kutumia polisi na jeshi. Makundi ya kutetea haki za binadamu ya jamii hiyo kote barani humo yana hofu. Hivi karibuni watu wa jamii hiyo walielezea wasiwasi kwamba wanasiasa wanaoegemea siasa za mrengo wa kulia pamoja na wale wanaoegemea siasa za kizalendo katika maeneo ya kati na kusini mashariki mwa Ulaya watatumia mzozo wa sasa wa virusi vya korona kuhalalisha na kutekeleza hatua za serikali zao za kibaguzi. Takriban watu milioni 10 hadi 12 wa jamii ya Roma barani Ulaya wanajumuisha kundi kubwa zaidi la walio wachache barani humo. Takriban nusu ya jamii hiyo inaishi katika mataifa 7 ya Jamhuri ya Czech, Slovakia, Hungary, Romania, Bulgaria, Serbia na Macedonia Kaskazini. Huku pia ndipo yalipo makazi maarufu ya jamii hiyo, kwa mfano Lunik 9 viungani mwa Košice mashariki mwa Slovakia, Stolipinovo huko Plovdiv, Bulgaria na Ferentari katika mji mkuu wa Romania. Katika makazi haya yote, familia zinaishi katika hali duni, huku vizazi vitatu ama vinne vikitumia chumba kimoja ama viwili. Miundombinu ni duni, hakuna uwezo wa kupata maji safi na mifumo ya maji taka pia imeharibika. Haya yote ni masuala yanayochangia kuenea kwa virusi vya korona. Lakini badala kujaribu kuzuia janga hilo kuenea kwa kuimarisha hali hizo, serikali hizo zinatumia njia za ukandamizaji dhidi ya jamii hiyo ya Roma. Serikali ya muungano ya Slovakia imetambua tatizo hilo, lakini imeamua kutumia mbinu zisizoeleweka kushughulikia tatizo hilo. Kiongozi wa kutetea haki za binadamu Aladar Horvath ametoa wito wa mpango maalum wa kijamii kwa wakazi hao wa makazi hayo duni. Katika taarifa kwa serikali na Rais János Áder, alipendekeza mpango wa usimamizi wa mizozo. Ameandika kuwa katika maeneo hayo duni watu hawana akiba ya pesa na uwezo wa kupata huduma za matibabu.
Tukamilishe taarifa yetu hii leo asubuhi kwa kuiangalia ripoti hii kwamba ni 8% ya mashambulizi dhidi ya majengo yanayowahifadhi watu wanaoomba hifadhi kuanzia mwaka 2015 hadi 2018 yaliyofikia hatua ya kuhukumiwa, kwa mujibu wa filamu mpya ya matukio halisi katika televisheni. Watengenezaji wa filamu hiyo wanawashutumu maafisa kwa kushindwa kufuatilia watuhumiwa sugu wa siasa kali za mrengo wa kulia. Sekione Kitojo na taarifa zaidi.
Filamu hiyo ya matukio halisi inayofahamika kama Taifa Dhaifu inaonyesha kuwa mashambulizi machache ya kibaguzi yaliyopita dhidi ya watu wanaomba hifadhi yalifikia hatua ya watu waliotekeleza mashambulizi hayo kuhukumiwa kwa kulipa faini na vifungo jela. Watafiti katika vituo vya televisheni za umma vya kimkoa katika eneo la kusini mwa Ujerumani SWR na BR vimeomba data kutoka majimbo yote 16 ya Ujerumani vikiuliza idadi ya mashambulizi na matokeo yake katika hukumu. Kati ya mwaka 2015 na 2018 waligundua matukio 2558 ambayo yalitokea nchi nzima, yakiwa ni kuanzia maandishi ya michoro ya matusi karibu na majengo wanaoishi waomba hifadhi hadi matukio mabaya ya kuchoma moto pamoja na mashambulio ya mabomu. Sio zaidi ya matukio 600 kama hayo, hata hivyo, yaliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo katika kipindi hicho, wameeleza. Na idadi ya matukio yaliyopatiwa ufumbuzi na kutolewa hukumu pia ni machache, kwa mujibu wa watengenezaji wa filamu hiyo wakiongozwa na Anna Tilak na Ann Kluspis. Katika matukio 2558 ni asilimia 18 ama kesi 467 ambazo zilifanyiwa uchunguzi ama kusababisha wahusika kugundulika, na katika kesi 206 tu ama asilimia 8 hukumu za faini ama vifungo zilitolewa, timu iliyotengeneza filamu hiyo iligundua. Zaidi ya hayo, tofauti kubwa kati ya majimbo. Katika jimbo la Baden-Württemberg, asilimia 64 ya kesi ambazo zimefanyiwa uchunguzi zimemalizika kwa kutolewa hukumu. Katika jimbo la Brandenburg karibu na Berlin, ni asilimia 28 tu za kesi ziliishia kwa wahusika kuhukumiwa. Timu ya Tilak na Kluspis iliyotengeneza filamu hiyo iliambatana na mwanasheria katika mapambano yao ya kila siku kusaidia wahanga wa mashambulizi ya kibaguzi ili kuwazindua polisi kuhusiana na uhalifu kama huo na kuwafikisha watuhumiwa wao mbele ya sheria.
Hitimisho lao, hata hivyo, ni kwamba licha ya maafisa wa serikali kuu kutangaza sera kali kwa matendo ya kibaguzi ama chuki dhidi ya wageni, lakini katika kiwango cha majimbo ufuatiliaji umekuwa wa chini na wa mzaha. Katika kiwango cha utendaji, inaonekana kwamba polisi na waendesha mashtaka pamoja na majaji wamekuwa wakilidharau suala la malengo ya kundi la siasa kali za mrengo wa kulia kwa uhalifu kwa miaka kadhaa sasa, na bado wanachukulia kwa mzaha tu mashambulizi ya kibaguzi, wamehitimisha watengenezaji wa filamu hiyo ya matukio halisi. Wafuasi wengi wa siasa kali za mrengo wa kulia wanaofahamika na maafisa pia wanamiliki vibali vya silaha, wameeleza watengenezaji wa filamu hiyo, lakini idara ya ujasusi ya majimbo haitoi taarifa hizo kwa kina kwa maafisa wanaohusika na masuala ya silaha ambao wako katika miji ama ofisi za utawala wa nchi hiyo. Idadi ya wafuasi wa siasa kali za mrengo wa kulia ambao wana vibali vya kumiliki silaha imeongezeka maradufu tangu mwaka 2016, inaeleza timu hiyo iliyotengeneza filamu.